Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumemaliza msimu salama. Mechi zote za ligi kuu ya soka Tanzania bara na michuano ya kombe la FA ambayo tumeshiriki katika msimu huu wa 2020 2021 imemalizika kwa usalama, na tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho tumekipata katika msimu huu wa ligi, kwa maana kwamba tumekuwa washindi wa pili kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara, lakini pia tumefika fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup, lakini pia tumetwaa kombe la Mapinduzi. Kwa hiyo ni msimu ambao umekuwa na mafanikio makubwa, umekuwa na mafanikio mazuri kwetu sisi na tunajivunia hilo. Lakini baada tu ya kumalizika kwa msimu, nini kinafuata sasa? Hiki ndio kitu ambacho cha muhimu zaidi wanayanga wanataka kufahamu au wangependa kufahamu. Baada ya kumalizika kwa msimu, tumetoa mapumziko kwa kikosi kwa siku 15. Kwa maana kikosi kinakuwa na mapumziko. Katika hii siku 15 kuna michuano ya kombe la Kagame. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao wamekwenda likizo pamoja na makocha, lakini kuna wachezaji ambao wamebaki kwa ajili ya kuungana na wengine kwa ajili ya michuano ya kombe la Kagame. Na kambi imeanza leo Ijumaa kwa ajili ya kujiandaa na michuano hiyo. Kwa hiyo utaratibu wa kikosi uko hivyo. Lakini kikosi kitakaporejea kitaweka wapi kambi? Hili pia ni swala ambalo la kusubiri kuona tutaamua kupeleka kambi wapi. Wengine wanasema Morocco, wengine wanasema Uturuki, wengine wanasema Afrika Kusini, wengine wanasema Avic Town, wengine. Kwa hiyo mambo ni mengi, na sisi kama uongozi tunaendelea kufanyia kazi yale ambayo tunaona yatafaa kwa ajili ya kupeleka timu yetu camp kujiandaa na michuano na msimu mpya wa ligi. Na kabla ya msimu mpya, kumbuka tuna matukio ambayo yanakuwa yanaambatana na sisi ambayo ni kama wiki ya mwananchi na mambo mengine. Kwa hiyo maandalizi ya msimu mpya ambayo yataanza kwa ufunguzi wa mchezo wa ngao ya hisani baina yetu sisi Young Africans na watani wetu wa jadi Simba. Kwa hiyo haya yataanza tarehe 15 baada ya kuwa kikosi kimerejea. Na tunaamini mpaka tarehe 15, wengi wanapenda kufahamu usajili unakwendaje na nini na nini. Mpaka tarehe 15 tutakuwa tumekwisha jua majina ya nani na nani ambao wanaingia kwenye kikosi